Tembo limekuwa tatizo kubwa sana kwenye eneo letu. Mazao yanaharibika, lakini kwa maeneo ya Mkumbara na Mkomazi hatujaishia kwenye mazao. Huko nyuma kuna mtu mmoja alipoteza maisha, lakini mwaka jana kuna mwingine akapoteza tena, na watu watatu mpaka sasa hivi wameshakufa kwa sababu ya tembo. Na tembo hao hawajaondoka, wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi. Natambua kwamba taarifa sahihi unazo. Sina maneno zaidi ya kusema kuelezea changamoto hii ya wananchi, lakini jua tu kwamba changamoto hii ni kubwa sana. Pamoja na changamoto hiyo, Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi kama mwakilishi wa watu hao nitumie nafasi hii kuendelea kuishukuru serikali. Tembo zilipiga sana huku. Mimi niliacha bunge nikaja huko na wakaagiza mkurugenzi wa wanyamapori anipe maaskari nikaja nao. Tulifanya mkutano na watu hawa tukazungumza. Lakini tangu wakati ule mpaka sasa bado changamoto hiyo haijaisha. Niombe mambo matano. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Naibu Waziri, wataalamu wetu wanatuambia mara zote kwamba tembo wana akili, wakipita mahali hawasahau. Wanajua njia wanazoingilia, wanajua njia wanazotokea. Ukija kwa Mkumbara hapo na Mkomazi, ukiongea na hao wazee wanajua tembo wanakotokea wanatoka upande gani. Sisi tuombe wenzetu WATAWA na TANAPA na TAWIRI wafanye utafiti, kama upo uwezekano tupate fensi itakayotutenga sisi na upande wa hifadhi ili tembo wasije kwenye eneo letu. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Waziri, pamoja na pongezi tulizozitoa kwa serikali na hasa wenzetu WATAWA kwa kujitahidi kuja kufukuza tembo wanapokuwa wameingia kwenye maeneo yetu, shida tunayoipata kubwa sana inapotokea tatizo la tembo wakiwepo kwenye mashamba na nyumba zetu, taarifa ikitolewa maaskari kutoka huko walipo mpaka kufika hapa inachukua muda mrefu sana. Mwaka jana nilitoa taarifa mimi nikiwa Dodoma, nikatoka Dodoma nikaja Korogwe nikalala, kesho yake asubuhi nafika hapa wananiambia ndio wanapita sana wanatoka Arusha. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kuwa shida hii ni kubwa na imeenda kwenye maeneo mengi kwenye eneo la wilaya ya Korogwe na hasa jimbo la Korogwe Vijijini, mimi niombe ni wakati sahihi sasa wa serikali na kupitia wizara yako kuamua kutuwekea kituo cha kuwa na askari wa kutosha ndani ya eneo la wilaya ya Korogwe, ili changamoto ikitokea askari hawa wasitoke mbali, watoke karibu, na hiyo ni rahisi kwa wao kuwahi kwenye maeneo ya wananchi wetu.
Swala la kwanza ambalo sisi tunaona litakuwa ni la unafuu na ambalo tutaweza kulitatua kwa muda mfupi. Kule hifadhini huwa tuna mitambo ya kufuatilia wanyama ambao wako hatarini kupotea. Mtambo huo upo kwa ajili ya faru, lakini tumepanga na tumekubaliana na wahifadhi, na haya ni maelekezo kwamba makundi ya tembo ambayo yanaonekana kuzagaa tunayaingiza kwenye huo mtambo, na ule mtambo uwe unayafuatilia. Wote si tunaangalia TV, ule mtambo uko kama TV. Ukishayaainisha yale makundi, unaangalia kundi hili limeenda Goha, kundi hili limeenda Mkomazi, kundi hili limeenda kijiji fulani. Wahifadhi, askari wanapoona kundi hili limetoka, wanaenda moja kwa moja kulifuatilia. Kwa hiyo hawa tembo tutawafunga kora. Huwa kuna kwa Kiswahili sijui tunahitaji visukuma mawimbi, tunawafunga, tunawafuatilia kutumia ule mtambo. Na nimeambiwa hapa kuna tembo mmoja anaitwa Maulana. Huyu Maulana nawaelekeza wahifadhi watafute namna ya kutoonekana maeneo haya. Nikisema hivyo wao wanajua kwa sababu wamesomea. Kwa hiyo Maulana hamtamuona tena kuanzia ninavyotamka. Kamanda sisi, maelekezo naomba upokee na ukahakikishe unamfuatilia huyo mnyama, utajua unamfanyaje. Lakini kwa hawa niliowasema tutawafunga kisukuma mawimbi ili tuwe tunawafuatilia kwenye zile senta wanazoenda.
Sasa wamepaki magari yote haya ili iweje?
Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana, piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.